Kwa majina mimi naitwa Hussein Athmani Salum, ni meneja mradi msaidizi wa shirika la Jambo for Development, lakini kushirikiana na shirika la Jambo Bukoba. Siku ya leo tumekabidhi miradi miwili katika shule ya msingi Ngarama na shule ya msingi Ruhoko. Shule ya msingi Ruhoko tumekabidhi ujenzi wa darasa limoja, na shule ya msingi Ngarama tumekabidhi ukarabati wa madarasa mawili. Hii ni baadhi ya miradi ambayo tunaifanya ya ujenzi wa madarasa, lakini kuna miradi mingine ya ujenzi wa vyoo, matenki ya maji. Kwa ni baadhi ya miradi ambayo tunaifanya, lakini miradi hii tunaifanya kwa kupitia michezo, kwamba wanafunzi wanashiriki kwenye mabonanza yetu ya michezo ambayo tunaita ni mabonanza ya stadi za maisha au kwa Kiingereza life skills games, ambao wanashiriki, wanashinda, and then ndio wanapata hii miradi. Kwa paka sasa hivi tumeshaweza kutekeleza miradi takriban tangu tumeanza mwaka 2008 miradi 89 ambao tumeweza kuwafikia wanafunzi takriban 516,000, zaidi ya 516,000. Lakini tumeweza kutumia ndani ya miaka mitano hii tumeweza kuweza kutumia takriban bilioni 3, zaidi ya bilioni 3 kuweza kutekeleza hii miradi. Lakini kikubwa ni kwamba wanafunzi wanaweza kunufaika na michezo kwa ujumla wake, lakini pamoja na hii miradi, kwamba wanafunzi wanavyocheza hii michezo ya Jambo Bukoba wananufaika kwa namna kwamba wanaweza kujifunza zile life skills ambazo tunaamini kwamba hawawezi kujifunza wakiwa madarasani. Tunaamini kwamba madarasani huku wanafundishwa hisabati, Kiingereza, Kiswahili na mengineyo, lakini hizi stadi za maisha, masuala ya mawasiliano, kujiamini, hivi vyote wanaweza kujifunza kupitia michezo yetu hii ya Jambo Bukoba, ambapo shule yetu hii ya Ngarama na Ruhoko ni shule ambazo zimeweza kunufaika. Ni sample ya shule ambazo tumeweza kuzifikia ndani ya miaka yetu hii tangu tumeanza mwaka 2008 mpaka sasa hivi 2020. Kwa mradi, tukianza na mradi wa Ruhoko ambao ulikuwa ni ujenzi wa darasa limoja, tumeweza kushirikiana na mtu mmoja anaitwa Kruz Schwinsberg ambao ni Mjerumani ambao ameweza kufadhili mradi huu, lakini kwa kupitia pia na nguvu ya jamii, kwa sababu tunaamini kwamba hatuwezi tukafanya si wenyewe. Kwa hiyo tunapata wafadhili, lakini pia tunaishirikisha serikali, lakini kwa kutumia jamii kuweza na wao kuweza kuchangia katika mradi hiyo ambayo tunaifanya. Lakini kwa mradi huu wa Ngarama tumeweza kumpata mama mmoja ambaye ni mkazi wa Katoro huku huku, ambaye na yeye ameshirikiana na mtu mmoja ambaye anatoka Ujerumani anaitwa Doris. Wameweza kufadhili mradi huu, lakini pia kwa kutumia michango ya jamii na wafadhili wengine ambao wameweza kukarabati madarasa haya mawili kama mnavyoyaona katika shule hii yetu ya msingi Ngarama. Mpango ambao tunaendelea nayo ni tuna miradi yetu kama kawaida tunavyoendelea kufanya kwa kutumia mabonanza yetu. Kila mwaka tunakuwa na mabonanza ambayo tunafanya katika halmashauri zetu zote hizi 8. Ina maana kunakuwa na mshindi wa kwanza, ina maana mshindi wa kwanza ndio atapata mradi. Kwa hiyo mradi yote ambayo inaifanya kila mwaka itakuwepo kwa kupitia bonanza ambayo tunafanya michezo ya Jambo Bukoba. Lakini pia wanapokuja wafadhili katika kutembelea shule, waga wanaguswa sana na maendeleo katika shule husika, then wanakuwa wanaweza kuchangia zaidi ya kile kitu ambacho kimechangiwa. Kwa kwamba tukimleta mfadhili huyo akuja kuona yeye mwenyewe mradi ambao ameuchangia, basi anaweza kaguswa na kuweza kusaidia kitu kingine au changamoto nyingine ambayo imepatikana katika shule hii kuweza kuitatua. Aidha kuna changamoto za vyoo, kuna watoto hawana taulo za kike, basi anapokuja mfadhili au wafadhili wengine kutembelea hizi shule zetu, basi wanakuwa wanaguswa sana na kuona kwamba na jamii nayo inashirikiana na Jambo Bukoba au Jambo for Development. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hata serikali na yenyewe inahusika katika kuichangia au kusapoti katika kazi ambayo sisi Jambo Bukoba au Jambo for Development ambayo tunafanya. Tuna miradi ambayo sio kama hii ya ujenzi au ambayo inapitia kwenye mabonanza. Hii miradi ambayo inazidi kiwango kikubwa, ambayo hii labda ni kwa mfano labda miradi ya matenki ya maji. Hapa sasa ndo tunatumia ile formula ya kwamba serikali watakuwa changia 30%, jamii watakuwa changia 10%, na sisi kama shirika kupitia mfadhili tutachangia 60%. Yote haya ni kwa sababu kubwa moja, kwamba tunataka mradi huu usio tu umetekelezwa na shirika la Jambo Bukoba au Jambo for Development. Tunatamani kwamba kuwe na nguvu ya watu wengi au wadau wengi tuweze kufanya kitu kwa pamoja zaidi, kwamba tunaamini kwamba nguvu moja ukichanganyika na nguvu nyingine basi inaleta maendeleo zaidi.